Alhamdulillahi alhadi ila rashad, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadhil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mama yetu, mgeni wetu rasmi wa hafla hii ya mashindano ya kina dada, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sahibu al-Maali wal Fadila Al-Sayyid Al-Doktor Muhammad Ibn Abdul Karim Al-Isa, Al-Amin Al-Am li Rabita Al-Alam Al-Islami, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaab, Mheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Mufti wa Kenya Al-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl, Mheshimiwa ulama wetu na mashekhe wote, Mheshimiwa Al-Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Al-Hadi, Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wakina Mama Tanzania, mashekhe wote wa mikoa, mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wote wa kata, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, viongozi wote wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, viongozi wote wa aina mbalimbali wa dini zote, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum, wakina baba na wakina mama, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyotajwa na waliotangulia kusema kwamba leo ni siku adhimu na siku kubwa ya kihistoria kwetu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, kwani tumefungua ukurasa mpya katika mashindano ya Qur'ani yanayofanyika nchini leo. Kuanzia mashindano yaliyopita mbalimbali huko nyuma, haya ni mashindano ya aina yake na ya kihistoria. Tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa. Mashindano haya kama mlivyoelezwa yanasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na The Muslim World League Rabitatul Alam Al-Islami pamoja na tuzo ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba yangu mwenyewe binafsi na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kukuomba uwe mgeni rasmi katika mashindano haya ya leo ya wasichana wa Kiislamu ya kilimwengu, na wewe ukakubali. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya kwa ufupi ni mashindano yako, kwa sababu ni mashindano ya wanawake na wewe ni mama yetu. Tuna slogani yetu katika kuhamasisha watu kuhudhuria katika mashindano haya iliyokuwa ikisomwa inaitwa Mama ni mlezi, mama ni mlezi. Basi kama mama ni mlezi, basi yale mashindano haya mama yetu na mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kusema iliyotangulia itakuwa haifai kama sikumshukuru Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, na haswa katika lugha anayoifahamu yeye, sahibu al-fadila wal maali, sahibu al-fadila wal maali ad-Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa al-Amin al-Am li Rabitati al-Alam al-Islami, yusharrifuni wa yus'iduni bi sifati mufti Jumhuriya Tanzania asalatan wa biniyabati an Muslimi Tanzania An ataqaddama bi khalisi shukri wa taqdir ila maalikum ala husni ikhtiyari baladikum athani Tanzania biiqamati hadhihi almusabaqati alfarida binaiha. Innahu min dawa'i surur an naftakhira bihadha alinjaz alazim wa fi waqtin qasir, fa inna hadha in dalla fa innahu yadullu ala misdaqiyyatin azima للمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بتنزانيا كمنبر القيادة الوطنية الدينية. أسأل الله عز وجل أن يسدد خطاكم في خدمة دينه الحنيف ويحفظكم بما حفظ به الذكر الحكيم. Mheshimiwa mgeni rasmi, heshima ya mwanamke ni kubwa katika Uislamu, na ndio maana kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, namna alivyokubaliana kunyanyua jina la mwanamke, na ikawa ni bahati yetu sisi katika kusimamishwa mashindano ya wanawake wa kina dada yaanze katika dunia nzima, yaanze Tanzania. Katika dunia nzima imechaguliwa Tanzania ndio yaanze mashindano hayo ya Qur'an. Hili ni jambo kubwa na neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Lakini mimi sina shaka kwamba uchaguzi huu pia umetazama kwamba nchi yetu ya Tanzania nani kiongozi wake mwadilifu, mpenda watu, mpenda usawa, mpenda haki. Walikuona ni wewe mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, wakaona wayalete haya mashindano katika nchi yako ya Tanzania. Ni kweli kwamba wakina mama wamewekwa mbele sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana hata pale katika Qur'an ule msahafu mzima wenye sura 114, vipande 114, kuna sura inaitwa Suratun Nisa, yani sura ya wanawake. Lakini hatukupata bahati sisi wanaume kuwa na sura ambayo ina jina letu, kukaa na Suratul Rijal, hakuna. Hii ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapendelea wanawake. Lakini kadhalika kuna mwanamke katajwa moja kwa moja kwa jina lake katika Qur'an, jina hilo likapewa sura inaitwa Surati Maryam, na mama huyu Maryam pia ametajwa katika sura 12 mara 34. Ametajwa mara 34 katika sura mbalimbali 12. Hii yote katika kuonesha utukufu wa mwanamke na namna Uislamu unavyomweka mbele. Na kuna na wanawake wengi wanaotajwa katika Qur'ani katika njia ya ishara na kugusiwa, kama ilivyo katika Suratul Mujadala au Suratul Mujadila, na kama Malkia wa Saba Balqis, na kama mke wa Nabiullahi Lut, Nabiullahi Ayub na wengineo wengi, na Mama Asia. Lakini sikwambii wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanawake wengine wengi ambao wametajwa kwa wema na umahiri katika mambo walikuwa wakiyafanya katika huu ulimwengu, katika upande wa elimu, katika upande wa uchumi, katika upande wa kijamii. Hata na kuna wakati wa vita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanya wakina mama kushughulika na kuleta maji na mambo ya tiba. Lakini kuna mengi hatuwezi kuyasema hapa kwa sababu si muda wake, lakini haja nikitaka kudokeza kwamba wakina mama wana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kipande cha katikati, ma akrama nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim, hakuwatukuza wanawake isipokuwa mtu mwenye heshima zake, na hakuwatweza na kuwadharau wanawake isipokuwa mtu duni kweli kweli. Hayo ni maelezo ya Mtume wetu Muhammad katika kuonesha utukufu wa kina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, Qur'ani imekuja kufundisha maadili na tabia njema.
Na ndio maana akapambwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoambiwa yeye ni kiigo chema, basi kiigo chema hicho kikapambwa na tabia nzuri na maadili mema. Mwenyezi Mungu akatuthibitishia na kutuambia katika Qur an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, katika surati Nun aya ya 4, kuonesha kwamba Uislamu ni maadili. Na leo kumetokea matatizo ya mmomonyoko wa maadili, na ikawa wanaolengwa zaidi kuharibiwa ni wakina mama na vijana. Kuna maharibiko makubwa sana ya kuondosha maadili yanayowafanya wakina dada na vijana na hata watu wengine wa kawaida kuweza kuwaondosha katika nafasi zao ambazo za kuchunga maadili yasimomonyoke. Sasa hivi anaweza kafikia mtu kuweza kumjibu mtu mzima vibaya, haoni tabu mtu kumsema babake vibaya, haoni tabu kumsema mamake vibaya, haoni tabu kusema hata jambo lenye kigegezi kulitamka, yeye akalitamka tu. Huku kote ni katika kukosa maadili. Mheshimiwa Rais, nimejaribu kuthubutu mimi kuandika kitabu nikakipa title au anwani inayosema mmomonyoko wa maadili, nani aulizwe? Yaani ule mmomonyoko wa maadili ni nani ambaye anahusika hasa? Kwa sababu maadili yameharibika, watu hawaheshimiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, yani nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kutimiza tabia njema. Katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, na mwenyewe Mtume akasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yani Mwenyezi Mungu amenifundisha maadili na hayo mafunzo yameyafanya kuwa mema, mafunzo mazuri. Katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud nyingine akasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa kama mwalimu. Mtume amekuja kama mwalimu kufundisha maadili mema, kufundisha mambo mema, kuamrisha mema, kukataza maovu. Sasa Qur'ani ambayo wakina dada leo hapa kutoka nchi 11 wameshindana, ndio hii Qur'ani inayotufundisha maadili mema. Tunataraji tukitoka hapa itakuwa tumejifunza maadili mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmad Shauqi alikuwa anazungumzia maadili, anasema innamal umamul akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim idha usiba an-nasu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'atama wa awila. Tafsiri ya ujumla anazungumzia kuhusiana na maadili kwamba taifa ni lile taifa linaloonekana lina maadili, likiwa halina maadili hilo taifa limeangamia. Na anasema huku mwisho, watu watakapokuwa wamepatwa wakaharibiwa katika tabia zao na wakakubali kuharibika, hao watu wasimamishie matanga na kilio, wamekufa hao. Watu wasiokuwa na maadili, taifa lisilokuwa na maadili, hilo ni taifa limekufa. Faaqim alaihim ma'taman wa awila. Mheshimiwa Rais, katika jumla vibwagizo vya mashindano haya ni kama ulivyosikia kwamba yamehudhuriwa na watoto wa wasomaji Qur'ani wakubwa ambao tumewaalika na wamekuja, na mmoja umemwona akisoma pale, Tariq Abdul Basit Abdul Samad, na kuna mtoto wa Sadiq Minshawi, msomaji mkubwa yupo hapa. Kuna mtoto wa Mahmud Al-Husri kutoka Masri, wote hao amekuja. Na kuna mtoto wa msomaji mkubwa walioonyesha maajabu katika ulimwengu, Muhammad Ayub kutoka Saudi Arabia. Kuna mtoto wa Ali Jabir kutoka Saudi Arabia.
Kuna mtoto wa Sheikh Khayyat kutoka Saudi Arabia. Hawa ni wasomaji wakubwa kabisa, watoto zao tumewaita kwa sababu wanatuzo watapewa hapa kama kuthamini kazi iliyofanywa na wazee wao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni washukuru wote waliofanikisha jambo hili kwa namna moja au nyingine, na hasa ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilipomwambia alisimama barabara yeye na madisi wake wote wa wilaya zote tano kuhakikisha kwamba jambo hili halianguki. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awatengenezee mambo yao. Lakini niwashukuru viongozi wa BAKWATA makao makuu ambao wamefanya kazi hii kwa nguvu zote, lakini vile vile BAKWATA mikoa yote na wilaya zote ambao wote Mheshimiwa Rais wako hapa, wamekuja kwa ajili ya mashindano haya na kukusikiliza, na viongozi wa kata zote vile vile wamehudhuria, lakini viongozi wa Jufukiba, Juwakita kutoka mikoa mbalimbali, sikwambii mkoa wa Dar es Salaam na taifa, chini ya Mama Shamim Khan na mtoto wetu Mariam Mtambo. Pia niwashukuru Waislamu wote na Watanzania wote ambao wamenyoosha mkono kuhakikisha jambo hili linakamilika. Kama ulivyowaona Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari, lakini mashekhe wamejitolea kuhamasisha. Sheikh Kishki kasema, mashekhe mbalimbali wamesema, kina Sheikh Pozeo na genge lao chini ya Sheikh Alhadi Musa Salum, na wote waliosimama na kuandaa na kualika chini ya Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa ni hamasa kubwa, lakini la ajabu baraka iliyopatikana safari hii, hata wana michezo wamelikumbusha ndugu zangu hapa niwataje, hata wana michezo pia wameingia kati katika kuhamasisha jambo hili la dini. Wa ala rasihim Young Africa, Simba Sports Club, Azam Sports, kwa niaba ya vilabu vyote Tanzania na wasanii mbalimbali wenyewe, hata wengine hawakuniaga wala hawakuniomba, wameingia kazini kwa ajili ya kuhamasisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na awaongoze na awalipe kheri ya dunia na akhera. Sasa Mheshimiwa, nichukue fursa hii kukuomba uje uzungumze na hadhira hii na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa Rais.